Naam, bismillahir rahmanir rahim. Katika aqida, mfululizo wa somo hili la aqida kwenye sehemu ya tauhid, tunaamini sisi mashia kwamba Mwenyezi Mungu la yusafu bijauhar wala jismin wala suratin. Mwenyezi Mungu hasifiwi kwamba yeye ni jauhar. Nadhani tunajua nini maana ya jauhar. Naona wala jismin, wala hasifiwi na kuwa na mwili, wala suratin, wala na kuwa na sura. Tuangalie Mwenyezi Mungu hasifiwi na hii jauhar. Wanasema nini maimamu alayhim salatu wassalam? Imamu Amir al-Mu'minin alayhi salam kwa kipengele hichi kwa Mwenyezi Mungu hasifiwi na kuwa kwamba yeye ametokana na jauhar, wala hasifiwi kwamba yeye ana mwili, wala hasifiwi kwamba yeye ana sura, ana umbile. Naam, asema wabitajhirihi aljawahiru urifa anna la jauhara lahu. Kwa hivyo hawezi kuwa ni jauhar kwamba yeye amefanyika kwa madini ya dhahabu au shaba au almasi au tanzanite au chochote au vigae. Naona hapana, kama ilivyo katika Usulul Kafi juzuu ya kwanza ukurasa wa 138 hadithi nambari 4. Kwa hivyo tukimtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamtakasa kwamba yeye hivyo alivyo si jauhar. Naam, samahani kama nilivyosema kwamba somo hili la aqida ni somo ambalo ni gumu na istilahi zake ni ngumu kuzifasiri kwa lugha ya Kiswahili, lakini nitajaribu kama ninavyoweza kwamba kuna tofauti kati ya jauhar na jismu. Kwa tunaposema kwa Mwenyezi Mungu sio jauhar wala sio jismun wala sio sura, inabidi nieleweke kwamba aljismu ama inaweza ikawa ni basit, maana jismu kiwiliwili chaweza kikawa ni kiwiliwili kimoja ambacho hakikuchanganyika na madini mengine. Huwa alladhi lam yataallaf min ajsami mukhtalifa tabai' au murakkab. Murakkab maana yake ni kitu ambacho kimechanganyika, mchanganyiko, compound. Katika chemistry kuna kitu kinaitwa element, alafu kuna compound. Naona element inakuwa ni peke yake, iko moja tu hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu sio element wala sio compound wala hakuchanganyika mchanganyiko wa madini mingi, element nyingi zimechanganyika, hakuna kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu. Wala sura, na sio sura, hana form, hana image, hana umbile, hana umbo fulani. Naam. Kwa hivyo tunapozungumzia jauhar na jisim na sura, vitu hivyo havijuzu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama riwaya sahihi zilivyokuja kwa maimamu na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama, na kama Qur'ani inavyounga mkono swala hili. Naam. Kwa hivyo Imamu Amir anasema wabitajhirihi aljawahir urifa an la jawhara lahu, hana jauhar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naona hayuko yani kaifia yake siyo kaifia ya vioo wala ya shaba wala ya dhahabu wala ya almasi wala ya maadini yoyote mengine, naona, wala si mchanganyiko compound, hapana. Naona. Naam, hayo ameyasema Amir al-Mu'minina katika Usul al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa 138 hadithi nambari 4. Ama katika riwaya ya Imam Ridha alayhi salam, baada ya kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul huwallahu ahad Allahu samad. Samad maana yake ni kinyume na jauhar. Samad man la jawfa lahu. Naam, kwa hivyo sio jauhar, naona ni basit, urifa an la jauhara lahu. Naam, kwa hivyo Imam Allahu samad lam yalid lam yulad, kuonesha kwamba sio jismani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Wakristo walikosea waliposema kwamba Mwenyezi Mungu amezaa mtoto, yani kitu kimetoka ndani ya dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtazamo wa Qur'ani, hakuna kitu kinachoingia katika dhati ya Mwenyezi Mungu wala kinachotoka katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake lam yalid wa lam yulad. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatokani na dhati yoyote ile nyingine, wala yeye hakitoki chochote ndani yake. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na hana mfano wa yeyote. Naam. Warada mithlahu anil Imam Ridha alayhi salam, imepokewa mfano wa hayo katika maneno ya Imam Ridha alayhi salam kwenye kitabu cha Tauhid cha Allama Saduq ukurasa 37 hadithi nambari 2 mlango nambari 2. Naam. Ama al-Imam al-Hadi alayhi salam anasema innahu laysa bijismin wala jauhar, Mwenyezi Mungu sio kiwiliwili wala jauhar, kama ilivyo katika kitabu cha At-Tauhid. Naam. Kwa hivyo Allah la jismu lahu wala sura, hana mwili wala hana umbo. Naam. Na al-Imam Jafar Sadiq anasema la yuhitu bihi shay'un, hakuna kitu kinachomzunguka Allah, wala jismun wala sura, wala yeye si mwili wala sio sura. Sasa ikiwa kuna watu wanaamini kwa Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura yake, nadhani hii ni kinyume na itikadi ya Shia Ithna Sharia, kwa sababu Adam Mwenyezi Mungu kampa sura ya kibinadamu. Ile sura ya Adam si sura ya Mungu, na sura yetu sisi sio sura ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Laisa kamithlihi shay'un. Naam. Ama katika riwaya ya Imam Ridha alayhi salam anasema laisa minna man za'ama anna Allah azza wa jalla jismun, hayuko pamoja na sisi Waislamu anayesema kwa Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili, ana mwili. Wa nahnu minhu bara'u buraun, na sisi tuko mbali, tunajitenga na yeye fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Ya ibn Abi Dalaf, anamwambia ewe Ibn Abi Dalaf, innal jisma muhdathun, hakika ya mwili umeumbwa, umezuka, kila kilichokuwa ni kiwiliwili basi hicho kimeumbwa. Wallahu muhdithuhu, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyekiumba kitu hicho. Wa mujassimuhu, na yeye ndiye aliyekishape, aliyekifanya kikawa na umbo hilo. Kwa Mwenyezi Mungu sio kiwiliwili. Angalia riwaya hiyo ya Imam Ridha katika kitabu cha Sheikh As-Saduq At-Tauhid ukurasa wa 104 hadithi nambari 20 mlango nambari 6. Naam. Kwa ufupi Mwenyezi Mungu si mwili, hana mwili, na wala si sura wala sio jauhar. Tukiendelea, Sheikh wetu Sheikh Saduq anasema Mwenyezi Mungu hana aradh, hana aradh wala khattun wala sathun wala thiqlun wala khiffa wala sukunun wala haraka. Hii ni muhimu sana katika itikadi za Shia Ithna Sharia kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hana aradh. Nini aradh? An al-Imam Amir al-Mu'minin anasema la yusafu bi shay'in min al-ajza wala bil jawarih wal a'dha wala bi'arad min al-a'rad, yani hana upana wala urefu wala hasifiwi kwamba ana sehemu fulani fulani, labda mikono, miguu, kichwa, masikio. Hana parts Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sio compound aliyechanganyika hivi, hapana, aliyegawika, hapana. Mwenyezi Mungu hakugawika. Tunaposema Allahu Samad, maana yake Mwenyezi Mungu hana ajza, ta'ala Allahu min al-ajza, kwa sababu neno as-samadu maana yake la jawfa lahu, aliyekuwa hana ufa, hana mipasuko, hana mgawanyiko, wala biljawarihi, hana viungo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal a'dha wala bi'arad min al-a'rad, hana vipimo, kipimo kirefu, kidogo, kikubwa, hapana, hapimiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno hayo ameyazungumza Amir al-Mu'minin katika Nahjul Balagha ukurasa 274 katika hotuba nambari 186, na masadiri nyingine za maneno hayo hayo ya Amir al-Mu'minin yameelezwa hapo, mtayaona nikiweka kitabu hiki ukumbini insha Allah. Naam. Pia wala khatun, Mwenyezi Mungu sio khat, maana yake nini? Naam. Anil Imam as-Sadiq alayhi salam la suratu wala takhtit. Naam, hana sura wala takhtit. Naam, au la suratan lahu wala bidhi takhtit. Naam, bi an yakuna khattan au sathan yufradu fihi alkhutut au shaban mukhattan kama za'amahu at-taifa. Angalia sherehe ya Usul al-Kafi ya Sheikh wetu Al-Mazandarani juzuu ya 3 kurasa 221. Kwa Mwenyezi Mungu hana sura wala hawezi akachorwa akafanana na kitu chochote. Hawezi kuwa mtu kama ni shabul amrad, kijana asiyekuwa na ndevu kama walivyodhani baadhi ya watu wengine. Hawezi kuwa shaban mukhatan, aliyekuwa na sifa fulani hivi kwamba hana ndevu, labda handsome, kijana mzuri, labda amevaa viatu vya dhahabu. Hakuna kitu hicho katika madhhabu ya Shia Ithna Asharia. Kwa hivyo hiyo ndio itikadi yetu kwamba la suratan lahu wala takhtit lahu, ona, wala bidhi takhtit. Naam. Kwa hivyo riwaya ya Imam Jafar Sadiq hii inapatikana katika Usul al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa 104 hadithi nambari 1, au unaweza ukenda kwenye sherehe ya Usul al-Kafi ya Mazandarani juzuu ya 3 ukurasa 221. Naam. Wala sathun wala thiqlun, hana nini uzito. Unaingilia nadhani Mwenyezi Mungu ni mzito au ni mwepesi, au labda akighadhibika anakuwa mzito, akifurahi anakuwa mwepesi. Hakuna jambo hilo. Uzito na wepesi hauwezi kunasibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ama Imam As-Sadiq alayhi salam amesema wala harakatan wala intiqalan wala sukun. Mwenyezi Mungu hana harakati bwana, hahitaji harakati. Wewe unahitaji harakati za kwenda sokoni kununua nyama na samaki, Mwenyezi Mungu hana haja hiyo. Unaona, wala intiqal, wala haondoki kutoka pahala fulani kwenda pahala fulani. Ndio wengine wakasema wajaa rabbuka wal malaku safan safa, Mwenyezi Mungu anakuja. Mwenyezi Mungu haji bwana, kinachokuja ni amri yake Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani, ata amrullahi fala tastajiluhu. Naona ni amri ya Mwenyezi Mungu ndiye inayekuja. Kwa hivyo kuna aya ambazo zinafanyiwa tawil ili zisimpe Mwenyezi Mungu sura ya kibinadamu au sura ya kwamba yeye ni Muhtaj ila almaji, kwamba anahitajia kuja, hahitaji kuja, kwa hivyo hawezi kuja. Kwa hivyo wajaa rabbuka wal malaku safan safa, ni kwamba inakuja amri ya Mwenyezi Mungu pamoja na malaika, yeye hawezi kuja kwa sababu hakuna masafa, kama alivyosema Imamu al-Hadi kwamba qaruba fashahida najwa, amekurubia zaidi, yuko karibu zaidi na makhlukatihi, fashahida najwa, mpaka anashuhudia siri, anazishuhudia, anasikia siri, sababu yuko pamoja, hakuna masafa kati yake yeye na makhlukatihi. Wa ba'uda fala yura, na yuko mbali na macho ya wanadamu, haonekani kabisa. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Wakati huu ni ba'uda, qaruba fashahida najwa wa ba'uda fala yura. Hizi ni ibara za maimamu watakaozielewa ni wale ambao wamesoma na wana akili timamu na wanatafakari. Allahu ba'uda fala yura wa qaruba fashahida najwa. Naam. Kwa hivyo Imam Sadiq alayhi salam anasema wala harakatun wala intiqalun wala sukunun, na hatulii Mwenyezi Mungu, kula yawmin huwa fi sha'nin, hatulii kama maji katika mtungi vile, hapana shekhe. Bal huwa khaliqu zaman, lakini yeye ndiye aliyeziumba hizi zama, nyakati, wal makan, na sehemu, wal haraka, kaumba hizo haraka, wasukun, na kaumba hizo sukun kama ilivyosema Qur'ani. Lakini rudi katika riwaya hii ya Imam Sadiq, iangalie katika kitabu cha At-Tauhid cha Allama As-Saduq kurasa wa 183 hadithi nambari 20 mlango nambari 28, na utakuta masadiri nyingine hapo zimeelezwa. Naam, utakuta kwamba mafundisho ya maimamu alayhi wassalam yanazungumza wazi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kunasibishiwa na sifa za viumbe, kwa sababu yeye hana haraka, hana makana, hana sehemu ambayo anakaa, wala zaman, wala hakuna zama kwake ambayo inamdiriki. Kwa hivyo hawezi kuambiwa Mwenyezi Mungu ana miaka mingapi, yani zama haimdiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakai mbinguni kama wanavyodhani Wakristo na baadhi ya watu kama Mayahudi na wengineo. Wa annahu ta'ala mutaali an jamii sifati khalqihi, ametakasika na sifa zote za viumbe vyake. Qur'ani kwa mnasaba huu katika surati Al-An'am sura ya 6 aya ya 12, 13, 14 inasema qul liman ma fi samawati wal ardi, sema ni vya nani vile vilivyoko mbinguni na ardhini. Halafu Qur'ani inajibu qul lillah, vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kataba ala nafsihi rahma, ameandika katika nafsi yake rahma na huruma. La yajma'annakum ila yaumil qiyama la raiba fih, na hakika atawakusanya nyote siku ya kiyama ambayo haina shaka ndani yake. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, lakini watu ambao wamezitia hasara nafsi zao wao hawaamini. Na katika aya ya 13 inasema wala hu ma sakana fil laili wan nahar, ni vyake vyote vilivyotulia katika usiku na mchana. Kwa Mwenyezi Mungu hana sukuni yeye, vitu vilivyoviumba ndiyo sakana, vina sifa ya sukuni. Kwa Mwenyezi Mungu hatulii kama maji ya mtungi, wala hana harakati kama anavyosema yuharwilu. Baadhi ya watu wanaamini kwa Mwenyezi Mungu yuharwilu. Hizi riwaya zilizokuja za majazi nyingi, kwa sababu lugha ya Kiarabu ina majazi ndani yake, ina istiara ndani yake, ina mambo mengi, ina muqaddara ndani yake. Kwa hivyo Qur'ani inaposema inna anzalnahu Qur'anan arabia, lazima tuirudishe kwenye diwanul Arab, kwenye mashairi ya Kiarabu na kwenye fasihi ya lugha yenyewe ya Kiarabu. Huwezi kuifasiri Qur'ani kwa lugha yako ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza halafu ukaamini kwa Mwenyezi Mungu anatembea, anakuja, anapanda, anashuka, yake itakuwa ni Mungu wa Kristo na Mayahudi na Mungu wa Kibaniani. Lakini Mungu wa Qur'an al-Karim asema wala huma sakana fil laili wan nahar, ni vyake vyote vilivyotulia usiku na mchana, vilivyotulia vile alivyoviumba ndiyo vimetulia. Lakini yeye anajisifu kila yaumin huwa fi shan, kwamba kila siku yuko katika shani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatulii. Wa huwa as-samiul alim, na ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kwa hivyo hana haja ya kuviendea vitu kama alivyotuambia Imam al-Hadi alayhi salam, qaruba fashahida najwa, yuko karibu sana mpaka anasikia minongono ya wanadamu yote, kama alivyosema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kwa hivyo vyovyote vile Mwenyezi Mungu yuko karibu sana na wanadamu, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tuko karibu zaidi mwanadamu kuliko mshipa wake wa moyo. Naam, wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbi, tambua kwa Mwenyezi Mungu anapenya kati ya mja na nini na moyo wake. Kwa hivyo yuko karibu sana Sheikh, naona hahitaji kwenda, hahitaji haraka wala hahitaji sukun. Na hii ndio tauhidi ambayo Qur'ani na maimamu wa Ahlul Bait alayhim salam wametufundisha. Naam, kisha aya 14 kasema kul aghaira Allahi attakhidhu waliya. Kwa hivyo Hivyo ni mfanye asiyekuwa Mungu ndiye kiongozi wangu, ndiye Mola wangu. Fatiri samawati wal ardi, yeye muumba wa mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu, yeye huwalisha watu tu na viumbe. Wala yut'amu, wala halishu yeye. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama, waambie kwamba mimi nimeamrishwa niwe wa mwanzo kusilimu, kusalimu amri kwa huyu Allah ambaye ni wa kipekee asiyekuwa na mshirika. Wala takunanna minal mushrikin, na usiwe miongoni mwa washirikina. Ndugu zangu Waislamu, nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.